Wakazi wa kijiji cha Mng'aro eneo la Mlalo wanategemea zaidi kilimo cha umwagiliaji ili kuendesha maisha yao. Kuwepo kwa mvua nyingi zilizonyesha mwaka jana kumesababisha uharibifu wa miundombinu kwenye baadhi ya maeneo.
Mpaka sasa hivi ni kwamba tunalima, lakini hata ile nguvu ya kulima hatuna kwa sababu hatuna uhakika na maji. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu itusaidie kututengenezea miundombinu ya mfereji wetu huu ili tuendelee kuzalisha vizuri na pia tupate mavuno ya kutosha.
Sisi hatutaki kuomba, uwezekano wa kulima tunao. Sasa tunaomba serikali ya awamu ya tano itekelezee swala la kilimo kama mwenyewe anavyosema, hapa ni kazi tu, na kwesi tumekubali kwamba Mng'aro inawezekana kufanya kazi za kilimo.
Mimi hapa nilipo nina umri zaidi ya miaka 60, lakini sina kazi nyingine zaidi ya kilimo, ambacho kilimo kikubwa chenye tija kwangu ama kwetu ni kilimo cha mpunga.
Ramadhani Nyawenga ni afisa ugani wa kata ya Mng'aro. Hapa anaeleza ukubwa wa eneo lililoathiriwa na mvua.
Kuna zaidi ya hekta 350 tunazolima, lakini kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha mwaka jana kwenye msimu wa kilimo hiki cha mpunga, zimeharibu sehemu kubwa sana, na tumeweza kulima hekta 60 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo zaidi ya hekta 300 hazijaguswa.
Naye mwakilishi wa wananchi wa Mlalo, Rashid Shangazi, amesema wananchi wa eneo hilo wana uwezo mkubwa wa kuzalisha chakula kwa wingi, hivyo kuiomba serikali wawezeshe katika ujenzi wa miundombinu.
Mwaka uliopita tumepata mvua nyingi sana ambazo zimesababisha maporomoko na mafuriko. Kwa hiyo imekuja kuharibu banio zote mbili, kwa mfereji wa juu na mfereji huu wa chini, kiasi kwamba sasa imekuwa ni athari kubwa kwa wananchi, kiasi kwamba maji hayatiririki kwenda kwenye mashamba. Tumeshaiambia serikali kupitia wakala wa mifereji mkoa, wamekuja wamefanya tathmini na wametuambia kwamba wametenga zaidi ya milioni 30 kwa ajili ya kuja kufanya kazi hii. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hawajaonekana, na huu ndio msimu wenyewe wa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba kilio cha wananchi ni kwamba hawataki kuagiza chakula cha msaada, wao wenyewe wana uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo ni kwamba wakala wa mifereji nchini wa umwagiliaji, mifereji ya umwagiliaji, kwa haraka sana waje watatue kero hii ili wananchi waendelee na shughuli zao za kilimo.
Kijiji cha Mng'aro kina zaidi ya hekta 350 zinazotumika kwa kilimo cha umwagiliaji. Betha Mwambela.